Serikali kupitia kwa waziri wake wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amefunguka siku ya leo kwenye kikao cha wadau wa sanaa, muziki na filamu, ambapo moja ya vitu ambavyo amevizungumza ni pamoja na ishu ya wasanii kupanda kwenye steji za kumbi ambazo hazijalipiwa vibali na kutoa onyo, huku akiwataka pia wenye kumbi hizo kufanya hivyo, kulipia vibali pamoja na kujisajili, kwani ni kosa kuto kufanya hivyo, na msanii atakapokuwa amepanda akiwa pajalipiwa anaweza kushushwa ama hatua zikaweza kuchukuliwa hatua nyingine. Lakini sio hivyo tu, waziri ameongelea pia ishu nyingine mbalimbali ikiwemo ishu ya msanii Zuchu ambaye amefungiwa siku ya leo na Baraza la Sanaa la Zanzibar ambao ni BASAFU, ambao wao wamemfungia kwa miezi 6, lakini pia kumpiga faini ya milioni 1 na kumtaka aombe msamaha kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kwenye show yake ambayo ilifanyika kule Kendwa. So waziri kuna namna ambavyo amejibu kuhusiana na ishu hiyo hapo, na ni huyu hapa tumsikilize akifunguka zaidi.
Ni mkutano wa wadau wa sanaa pamoja na wizara. Wizara tuna falsafa ya kuhakikisha kwamba sanaa inazalisha ajira nyingi zaidi, sanaa inakuza uchumi wetu, uchumi wa nchi, uchumi wa msanii mmoja mmoja. Kwa hiyo tuko kwenye kikao na wadau kubadilishana mawazo ili kuhakikisha tunatekeleza vipi mkakati huo. Na vikao hivi ni endelevu. Leo tumekutana na sekta ya sanaa, kesho tutaendelea kukutana na sekta nyingine za utamaduni, michezo na sekta mbalimbali.
Okay. Moja ya jambo ambalo nimesikia umelizungumzia ni kuwapa taarifa wasanii na wadau wote wa sanaa wasihusike kuperform ama kwenda kushughulika kwenye kumbi ama maeneo ambayo hayajalipia, kama vile ambavyo utaratibu unavyotaka kutoka BASATA. Hiyo kauli tungeiongelea.
Serikali kupitia BASATA imetoa taarifa na orodha ya kumbi zote ambazo hazijalipiwa. Kutolipia ni kukiuka sheria, kwa sababu kumbi ni biashara na biashara yote na utaratibu wake. Hizi kumbi zote zinaratibiwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tumewaambia wadau kwamba ni marufuku kufanya kazi zao katika kumbi ambazo hazijalipiwa, na orodha ya kumbi hizo tayari zipo katika mitandao ya kijamii na tumewaandikia wadau wote. Hivyo tunawaambia wale wenye kumbi ni kosa la jinai baada ya taarifa ile kuendelea kufanya shughuli pasipo kulipia.
Okay, sawa. Kauli hii ya katazo kwa wasanii ndio imeanza rasmi baadaye kuzungumza, na maana msanii yote hata kama atakuwa alishapata advance asiende kuperform endapo atagundua ukumbi haujalipa.
Katizo hilo limeanza leo. Kwa hiyo hata kama wameshalipia wamefanya nini ni marufuku, labda ile kumbi ifanye compliance.
Mheshimiwa Waziri, umesisitiza sana swala zima la umoja kwa wasanii, lakini pia inaonekana kulikuwa hakuna muunganiko mzuri, taarifa kufika kwa wakati, inawezekana kutoka kwa wizara kwenda kwa baraza na mashirikisho mengine yote. Neno lako kwa wasanii wote kiujumla, na kwa nini umesisitiza zaidi umoja?
Umoja sio kwamba haupo, upo. Na kitu kama ni kizuri unakisisitiza kiweze kukua zaidi. Kwa sababu jambo jema lazima litunzwe na lienziwe. Kama ambavyo sisi Tanzania si tuna muungano kati ya Tanzania bara na Zanzibar, tunausisitiza kila siku ili uendelee kuwa vizuri. Kwa umoja upo, lakini tunatamani uendelee kukua zaidi.
Okay, sawa. Jambo jingine ambalo mheshimiwa umeliongelea kwa kina na ukalisisitiza haswa kwa wasanii ni kuhusiana na issue ya mgeni rasmi. Hili linaweza likaenda likakotiwa labda tofauti. Je, wasanii wanapohitaji kwenye shughuli yao ama watu wanapomhitaji wote wenye kazi za sanaa kwenye shughuli yao, kiongozi mwingine aidha ni mkubwa zaidi ama ni mdogo zaidi, umesema lazima hiyo ipite wizarani. Ina maana kwamba wizara ndio itawaombea wao huo mwaliko kwa huyo mgeni rasmi, ama wao wataiandika barua kuleta kwenu wenyewe ndio mtaiidhinisha,
Wataandika barua kwa wizara, wizara ndiyo itapeleka kwa huyo mgeni rasmi. Mgeni rasmi watachagua wao, si hatuwachagulii, ila utaratibu lazima ipite kwa wizara,
hata kama anatoka kwenye tasnia nyingine.
hata kama anatoka kwenye tasnia nyingine, kwa sababu matukio hayo yote sasa yanaratibiwa na wizara. Yes.
Na Mheshimiwa, umegusia swala zima la nyimbo kwa ajili ya mashindano ya CHAN, lakini pia AFCON. Kwa ufafanuzi zaidi, hili jambo limefikia wapi na tunaweza tukapata kweli nyimbo bora kuzidi nchi za Afrika kwa maana ya nchi ya Kenya pamoja na Uganda?
Alijaanza bado, ndio nimelisema leo. Kwa hiyo kuanzia leo ndio litaanza. Yes.
Sawa, lingine umeliongelea issue za miungano, wasanii waheshimu issue ya miungano.
Na mmoja wapo akasema hata kwenye issue za kulipia vibali vya kule na huku tumeona kuna BASATA ya kule ambayo inaitwa BSF kama sikosei, na huku kuna BASATA. Kule imechukua maamuzi, kuna msanii ambaye amechukuliwa maamuzi na baraza la BASATA akapewa mwongozo na onyo na kwenda kujitambulisha, lakini kule Zanzibar amefungiwa, ambaye si msanii mwingine bali ni Zuchu. Kwenye vitu kama hivyo kwamba msanii huyu mmoja anapokuwa amefanya kazi ya kisanaa Zanzibar, kazi ya kisanaa bara, lakini bara labda akaonywa au akaambiwa utaratibu mwingine, lakini tukaona kwa upande wa kule Zanzibar akafungiwa. Kwako una lipi la kuongea?
Sasa hili limetokea Zanzibar. Mimi wizara yangu haina mamlaka ya kufanya kazi Zanzibar. Kule kuna waziri wa habari, utamaduni, vijana na sanaa, Mheshimiwa Tabia Mwita ndio anaweza akaliongelea. Kwa hiyo itabidi umtafute ili aweze kukupa maelezo zaidi.